Kuvutia kwake ilikuwa ni offside ama haikuwa offside kwa mujibu wa picha za marejeo ambazo tumepata faida kuzitazama hapo baadaye?
Mimi nilivyotazama mara ya kwanza, kwa sababu mimi niliangalia mechi kwenye television.
Yes.
Kwa mara ya kwanza niliona goli. Nilivyoona mjadala umeibuka, ikabidi nifanye marejeo kwenye video ya ile goli. Nilipofanya marejeo nikapitia na kwenye sheria nikaona hapa kulikuwa kuna tatizo, goli lilikuwa lina mushkeli. Kwa sababu mimi sina shida na Max Nzengeli. Max alikuwa yuko onside. Na aliyemfanya Max awe onside alikuwa Nabi Kamara. Nabi Kamara ndo alikuwa second last defender. Kwa kuwa kuna kipa afu kuna Nabi Kamara. Max yuko sawa na Nabi Kamara. Kwa hakukuwa na shida. Max mpira baada ya kudeflect akaupokea akawa anaenda golini. Pacome alikuwa yuko kwenye eneo la kuotea. Kwa kwenye eneo la kuotea sio shida. Shida inakuja pale ambapo either uliuingilia mchezo ukataka kwenda kucheza ule mpira, ukifanya attempt tu ya kutaka kwenda kucheza mpira au ukiucheza, tayari pale unahukumiwa kwamba wewe umenufaika kwa sababu uko kwenye eneo la kuotea. Au ikitokea ukimfanyia obstruction mchezaji wa timu pinzani akashindwa kuuona mpira au ukamfanya akashindwa kuucheza, it's an offense. Hilo ni kosa. Kwa hiyo alichokifanya Pacome, yeye wakati Max anakuja na mpira, yeye wala hakujihusisha na ile move. Sasa Max kabla hajapiga ule mpira kwenda kwa kipa, Pacome huku nyuma kashamfanyia obstruction Rushine De Reuck, ambaye sasa yule ndo alikuwa na uwezo wa kwenda kumchallenge Max Nzengeli. Bila obstruction ya Pacome, yule De Reuck alikuwa na uwezo wa kwenda kumchallenge Max. Hatuna uhakika kama angemchallenge angefanikiwa au asingefanikiwa. Hilo hatuna uhakika. Ila uwepo wa Pacome pale mpaka Max anafika, kabla hata Max hajafika, kitendo cha kulingana usawa na Pacome, Pacome alishamfanyia obstruction Rushine hapo.
Kwa hiyo pale ndo palipotengeneza tatizo.
Pale ndo palipoleta tatizo kwamba obstruction ya Pacome ilimzuia De Reuck asiende kumchallenge Max Nzengeli.
Kumchallenge Max.
Kwa hiyo hapo ndo palipokuwa na shida. Ila baada ya Max kupiga pale, Max amepiga, Pacome yuko nyuma. Kwa hiyo wala hakukuwa na offside.
Hakukuwa na offside. Wengi walikuwa wanatatiza hapo.
Hakukuwa na tatizo lolote. Hapa hapakuwa na tatizo kwa sababu wakati Max anaupiga mpira, Pacome alikuwa yuko nyuma ya Max, wamepishana kidogo, alikuwa yuko onside wakati ule.
Nyuma ya Max.
Kwa mpira umegonga, imerudi rebound kafunga. Ila ingekuwa Max amepiga, Pacome yuko kwenye eneo la kuotea, alafu ile rebound ikakutana nayo Pacome kafunga, ingekuwa tatizo. Ila wakati Max anapiga mpira, Pacome alikuwa yuko nyuma yake. Ila tatizo lilitokea nyuma hapo. Yaani Max kashapokea mpira, Pacome kampisha. Max kaingia na mpira kwenye sita pale, huku nyuma Pacome anamfanyia obstruction Rushine De Reuck. Pale ndo palipokuja kuleta tatizo kwamba Pacome ile obstruction ameifanya akitokea kwenye eneo
La kuotea.
hilo ndo lilikuwa tatizo.
Sawa, tumeitizama pia Simba pamoja na Yanga.
Lakini mwamuzi msaidizi namba 1 Mohamed Mkono, mimi siwezi kumlaumu moja kwa moja kwa sababu ile tukio limeenda haraka, sio kama sisi ambao tunalirudia.
Alikuwa Mohamed Mkono. Yes. Tunarudia. Yes.
Kwa hiyo ingekuwa tuna VAR, mwamuzi wakati asingeita goli kulihalalisha mpira usingeendelea mpaka angeenda kujiridhisha, alafu ndo ange restart mchezo.
Kwa.
Lakini tofauti mimi nimeiona tangu kwenye mechi ya Simba Day kipindi cha kwanza na jana ilivyocheza Simba kipindi cha kwanza. Simba kwenye mechi ya Simba Day mwalimu alicheza na washambuliaji wawili. Alimtumia Kibu, alimtumia na Soa. Na baada ya mechi mimi nilimsikia mwalimu mwenyewe alisema kwamba yeye sasa hivi kipaumbele chake ni kutumia mfumo wa 442 Diamond. 442 Diamond, nyuma unakuwa na watu wanne. Mbele ya watu wanne kunakuwa na mtu mmoja anayetengeneza 4 ya pili sasa katikati kwenye midfield. Anakuwa mmoja huko chini kama single pivot. Kulia kwake anakuwepo mtu mmoja, kushoto kwake anakuwepo mtu mmoja, mbele yake anakuwepo mtu mmoja. Kwa hiyo sasa jana hapa chini alikuwa yuko Kamara, kulia kwake alikuwa yuko Kagoma, kushoto yuko Mpanzu, mbele yake yuko Jean Charles Ahoua, juu yuko Mukwala na Kibu Denis. Jana pia wamecheza 442 Diamond.
Simba. Ni tofauti na ilivyokuwa msimu uliopita, timu ilikuwa inatumia mshambuliaji mmoja pekee. Jana mwalimu ametumia washambuliaji wawili kama ambavyo alisema baada ya mechi ya Simba Day kuisha. Kwa hiyo jana amecheza na washambuliaji wawili na ilimlipa. Na naweza nikakupa mifano ambayo nafikiri haiwezi kupungua mifano mitano. Mfano namba 1. Kuna attempt jana mliiona ya Kibu kipindi cha kwanza alimfinya Duke Abuya akapiga off target. Malengo mwalimu ya kutumia walinzi wawili, alijua Yanga wana walinzi wawili ambao wote wana uwezo wa kusaidia timu kupush kwenda juu, wanaweza kuchezesha. Hawa mimi na wafanyaji wasiwe na wasitimize majukumu yao, lazima wagawane. Nikiwapa mmoja Kibu mmoja Mukwala, hamna center back hata mmoja atakayepanda juu, wote watabaki chini. Hilo la kwanza. Lakini akiwa anashambulia Simba anawastretch hao kuwatoa kwenye maeneo yao ya asili. Kwa hiyo mshambuliaji mmoja atakimbia kwenda pembeni, atafuatwa na Baka. Hapa kati patabaki na mshambuliaji mmoja na Dickson Job. Alafu Jinchelewa anakuja nyuma yake yule mchezaji. Kwa hiyo jana yalitokea matukio matano ambayo yote yametokana na hawa mabeki wa Yanga wakati kutanuliwa. Nitakupa mfano. Kuna hilo la kwanza la Dennis alipiga nje. Tukio la pili